Ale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 .
Zanzibar.
Ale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 .
Ni neema tupu.
Ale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 .
Zanzibar.
Ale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 . Mwinyi amekamilika kila idara, atajenga miundombinu na barabara, sera, maendeleo na utawala. Sisi sote tumekuchagua wewe. Yeah.
Kwa upande wa miundombinu ya barabara, tunaahidi kufanya yafuatayo. Kwanza, kujenga barabara kwa kiwango cha lami.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akinadi kampeni zake katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi, aliahidi kuimarisha sekta ya miundombinu ili kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Miundombinu hiyo inajumuisha sekta ya anga, sekta ya barabara, bandari, usafiri wa baharini pamoja na miundombinu ya mawasiliano, ambapo kuimarika kwa sekta hizo kwa namna moja au nyingine utasaidia kuinua uchumi wa Zanzibar. Katika kuhakikisha ahadi hizo zinatimia, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imekuwa ikichukua jitihada za makusudi chini ya usimamizi wa idara, taasisi na mamlaka zilizounda wizara hiyo kwa lengo la kuimarisha miundombinu na utoaji wa huduma bora. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia kitengo chake cha habari na uhusiano imekuandalia makala maalumu yenye kuelezea utendaji kazi kupitia hatua zinazochukuliwa na wasimamizi wa taasisi mbalimbali zilizomo ndani ya wizara hiyo. Tukiangazia na sekta ya usafiri wa anga, sekta hii imejitahidi kuimarisha miundombinu yake, ambapo kwa sasa inawezesha ndege na mashirika makubwa duniani kufanya safari zake moja kwa moja Zanzibar. Huyu hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, ndugu Seif Abdallah Juma, anaeleza juu ya mipango, mafanikio na mikakati ya baadaye ya mamlaka hiyo.
Tokea aingie Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata makubwa sana ya viwanja vya ndege. Mafanikio hayo makubwa ni kwanza ni kuongezeka kwa mashirika ya ndege. Tuna zaidi ya mashirika ya ndege 13 mapya ambayo yameingia kutokea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuingia katika madaraka. Ni jambo ambalo halijawahi kujitokeza katika miaka yote ya nyuma, na tuna mashirika ya ndege haya, katika haya mengi yao ni mashirika ya ndege ambayo yana hadhi ya nyota ya tano, yani 5 star airline. Mashirika hayo ikiwemo shirika la KLM, Air France, kuna Etihad kwa upande wa UAE na mashirika mengine ambayo, na Lufthansa Group ambayo ni group kubwa ambayo duniani ambayo inajumuisha ndege kama Eurowings, Edelweiss. Ndege hizi zote kubwa ni ndege kubwa kabisa duniani ambazo zinatoa huduma za daraja la tano. Kwa haya ni mafanikio makubwa ambayo naweza nathubutu kusema kwamba hajawahi kutokeza katika historia ya Zanzibar.
Serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege imefanikiwa kuzindua jengo lake jipya la abiria Terminal 3, ambapo katika kuimarisha huduma zake serikali imetiliana saini na kampuni za kimataifa kwa ajili ya utoaji wa huduma bora. Lakini pia serikali imeingia mikataba minne mikubwa ya kihistoria na kampuni za kimataifa ikijumuisha mkataba wa utoaji wa huduma za ndege Ground Handling Service, mkataba wa utoaji wa huduma za wageni mashuhuri CIP Passenger, mkataba wa huduma za maduka, viburudishaji, migahawa pamoja na mkataba wa uimarishaji wa uwanja wa ndege. Na hapa mkurugenzi anaelezea.
Katika kufanikisha hili na kuhakikisha kwamba tunaikuza sekta ya utalii na sekta ya biashara na Ya Zanzibar, serikali iliingia mikataba minne mikubwa ya kihistoria na kampuni kubwa duniani. Mkataba wa kwanza ulikuwa ni mkataba wa utoaji wa huduma za ndege, tunaita ground handling services, na kampuni ya dnata. Kampuni ya dnata inahudumia zaidi ya viwanja 130 duniani, na kwa bahati iliyokuwa pekee kwa upande wetu Zanzibar na kwa Afrika, kiwanja cha Abeid Amani Karume kitakuwa ni kiwanja cha mwanzo kabisa kuingiliana makubaliano na kampuni hii kubwa ya kidunia ya dnata. Kwa ni mafanikio makubwa sana, na tunatarajia kwamba huduma zetu zitakuwa za hali ya juu.
Je, kwa upande wa kiwanja cha ndege Pemba, ZAA ina mikakati gani juu ya kukiimarisha kiwanja hicho?
Lakini kwa upande wa Pemba tulikamilisha upembuzi yakinifu na michoro ya kina mwaka 2018, na serikali tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege wa Pemba ili kuweza kuhudumia abiria wa kimataifa. Tuko na mazungumzo na wawekezaji mbalimbali, sisi kama mamlaka kwa kushirikiana na serikali kuu, ili kuhakikisha uwanja wa ndege wa Pemba nao unajengwa na unakuwa miongoni mwa viwanja vya kimataifa.
Pia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi katika kuimarisha sekta ya masuala ya bandari imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali katika kuimarisha huduma za usafiri pamoja na kuingizia serikali mapato kupitia sekta hiyo. Katika kuhakikisha shirika linaendelea kudhibiti mapato yake, imekusudia kuweka mfumo maalum wa TEHAMA utakaosaidia kurahisisha udhibiti wa mapato. Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, ndugu Nahati Mohamed Mahfouz, katika kufikia malengo ya uimarishaji wa uchumi wa buluu, anaeleza kuwa shirika limejipanga kuimarisha miundombinu kwa kujenga bandari mchanganyiko katika maeneo ya Mangapwani, ikijumuisha bandari za makontena, uvuvi, mizigo, bandari ya mafuta na gesi pamoja na bandari ya kutengeneza meli dry dock.
Aina za meli. Sasa kutokana na mipango ya kinchi, sasa hivi tumeamua kwamba tunatoka hapa Malindi tunakwenda Mangapwani kwa bandari aina tano: bandari ya makontena pamoja na bandari za kichele, bandari ya uvuvi, bandari ya mafuta na gesi, pamoja na bandari ambayo itakuwa kwa sababu ya kutengeneza meli, nikikusudia nani dry dock. Sasa yote haya, hii bandari ya Malindi itabakia ni bandari ya kuhudumia wateja wa kitalii watakokuwa hapa, pamoja na passenger terminal ambayo tutakwenda katika hizi biashara zetu baina hapa na Dar es Salaam.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mkuu amesema shirika la bandari Zanzibar limeweka mkakati maalumu wa kuimarisha bandari ya Mkokotoni kwa kuifanyia utanuzi ili iweze kuhudumia safari za kutoka Unguja kuelekea Pemba na Tanga na maeneo ya jirani, jambo ambalo litasaidia kupunguza msongamano katika bandari ya Malindi.
Bandari. Pia kuna mpango ambao umeshaanza sasa hivi wa kuiboresha bandari ya Mkoani ili mizigo iliyokuwa imepangwa kupelekwa Pemba isiwe ina ulazimu wa kupitia Malindi halafu ipakiwe tena katika meli tofauti kwa sababu ya kupeleka Pemba. Inaongeza hasara kwa upande wa kwa mteja, kwa sababu mwisho ile bei inaongezeka inakwenda kumkuta mtu wa mwisho au mtumiaji. Sasa hivi tuko katika utaratibu wa kuweka fenders. Baada hapo kuna vyuma fulani, zinc anode tunakuwa naweka, alafu tutakuja kuiongeza upana wa ile gati na pia kuongeza miundombinu ya huku nyuma ili kwa sababu ya
Vile vile mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar hakuacha kuelezea Mikakati ya serikali katika kuziimarisha bandari za Kizimkazi, Mkoani, Wesha na bandari ya Shumba mjini kwa lengo la kurahisisha safari mbalimbali pamoja na kufungua fursa za biashara kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Katika kuhakikisha malengo ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi yanasonga mbele, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usafiri Baharini ZMA, Mwanamama Shupavu Sheha Ahmed Mohamed hayupo nyuma katika kuhakikisha mamlaka hiyo nayo inapiga hatua. Mkurugenzi Sheha anafafanua kwa namna gani mamlaka hiyo kwa kushirikiana na wadau imepiga hatua katika udhibiti wa usalama wa vyombo vya baharini, jambo ambalo lilipelekea kuepusha kutokea kwa ajali za meli, ambapo meli zote zinapakia abiria kwa mujibu wa idadi inayohitajika.
Tumefanikiwa kudhibiti usalama wa vyombo vya baharini, jambo ambalo limepelekea sasa hivi kuepusha ajali nyingi za meli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio haya yameletwa kwa mashirikiano ya watendaji wetu, tunawashukuru sana, pamoja na kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa taasisi za serikali ambazo huwa tunafanya kazi nao pamoja.
Kuhusiana na suala la mabaharia, Mkurugenzi Sheha ameeleza jinsi ZMA ilivyofanikiwa kuruhusu kampuni ya Danaos kuajiri mabaharia wa Kizanzibari na wa Kitanzania, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine imepelekea Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kuingiza fedha za kigeni kutokana na mishahara inayoingizwa katika akaunti za mabaharia hao.
Pia mafanikio kwa upande wa mabaharia, serikali kuruhusu kampuni ya Danaos kuajiri mabaharia wa Kizanzibari na Watanzania kwa jumla katika meli zao. Kwa sasa kampuni imeajiri watu wengi sana ambao kiwango cha chini cha mshahara kwa ambapo baharia anakipata si chini ya dola 700.
Katika mikakati ya baadaye, Mkurugenzi Sheha anaelezea.
Pia tunaendelea na mkakati wetu wa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na wadau wengine juu ya dhana nzima ya usalama na usafiri wa baharini.
Shirika la Meli na Uwakala Zanzibar pia ni moja kati ya idara zilizomo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambayo inafanya kazi zake chini ya uongozi wa mkurugenzi mwendeshaji Makame Hasnu Makame. Mkurugenzi Hasnu ameeleza azma ya serikali ya Zanzibar juu ya mpango wake wa kununua meli mpya zitakazoweza kujiendesha kibiashara kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wake.
Sisi kama shirika kwanza tumefanya utafiti ili kupata meli ambazo zinaweza zikajiendesha kibiashara, kwa sababu shirika lilipoundwa liliundwa litoe huduma, lakini ilipofika mwaka wa 2013 shirika liliundwa upya kwa muundo ambao ulitakiwa shirika lijiendeshe kibiashara. Sasa ukitizama ushindani wa kibiashara sasa hivi kwa muda wa zaidi ya miaka 30, shirika nalo linahitajika liwe na meli ambazo zitaendana na ushindani huu, na kuendana na ushindani huu ni kutafuta meli zenye gharama nafuu katika uendeshaji ambazo vile vile zitazingatia usalama na huduma at the same time, lakini kubwa ni gharama za uendeshaji.
Katika suala zima la mapato, Mkurugenzi Makame Hasnu Makame amesema shirika limeanzisha mfumo wa kulipia kwa kutumia control number, mfumo ambao umesaidia kudhibiti mapato kwa kiasi kikubwa.
Sasa nini kilichokuwa kifanyika zamani? Zamani ilikuwa watu wanakuja hapa wanalipa cash, wanagongewa muhuri, wanaondoka. Sasa kudhibiti mapato na kuondosha upokeaji wa pesa kwa njia ya cash, tumeanzisha mtindo huu, mfumo huu ambao mteja anakuja hapa anapewa control number, anaenda kulipa na pesa moja kwa moja zinaenda PBZ.
Naamu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kupitia wakala wa barabara ZANROADS imekuwa ikisimamia utaratibu wa ujenzi wa barabara mbalimbali Unguja na Pemba.
Mkurugenzi mtendaji Wakala wa Barabara Zanzibar, Mhandisi Mbaruku Juma Mbaruku, anaeleza mikakati ya serikali juu ya ujenzi wa barabara ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekuwa akiweka mkazo katika ujenzi wake.
Taasisi yetu jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kuwa barabara zetu zipo katika hali nzuri na salama na zinaweza kutumika kwa wakati wote. Tukiangalia kwa ufupi mtandao wa barabara ambazo tunazisimamia, jumla ni kilomita 1326. Huo ndio mtandao wa barabara zote zilizomo Zanzibar. Barabara hizi zimeongezeka kutoka kilomita 300 zilizokuwekwa wakati wa Mapinduzi hadi kufikia kiwango hicho. Kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika kipindi chote hichi cha kuwepo taasisi yetu. Moja ni hili la kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha mtandao wa barabara kutoka kilomita 300 hadi kufikia leo tuna kilomita 1326. Barabara zetu hizo nyingi zikiwa ni za lami, na juhudi za kuziendeleza zile ambazo bado ni za udongo na za kifusi zinaendelea kuchukuliwa, kama ambavyo habari ni watu wengi sasa hivi tunaelewa kwamba tuna mradi mkubwa wa kujenga barabara za ndani zenye jumla ya kilomita 275.9, ambazo barabara hizi nyingi zao ni barabara za udongo na za kifusi. Kwa zote hizi zinajengwa kuja kufikia hatua ya kuwa ni barabara za lami.
Akizungumzia juu ya uwekaji wa alama za barabarani, Mhandisi Mbaruku ameeleza juu ya azma ya wakala kutengeneza wenyewe alama za barabarani sambamba na kutoa wito kwa wananchi katika kuzitunza na kuzitumia alama hizo.
Katika kukabiliana sisi na tatizo hili la uharibifu wa zana kwa upande wetu, kwa vile tunatambua kwamba kukosekana kwa alama kunapelekea kutokea matatizo mengi. Sasa na umuhimu wa na kwa ajili ya kuweka pia ule usalama katika barabara zetu, tunachukua hatua ya kwamba kwa sasa badala ya kununua tuwe tunaweza kutengeza wenyewe hizi alama. Kwa hiyo tupo katika taratibu za kununua mashine za kutengeza hizi alama ili tuweze pale inapotokea lolote tuweze kuweka nyingine kwa muda mfupi. Lakini juhudi hizi zote hazitasaidia iwapo kila mmoja wetu hatuchukua naye juhudi ya kuhakikisha kwamba kile tunachokiweka kinahifadhiwa, ili tusiwe tumekimbia gharama ya kununua ikawa sasa bado tunapata gharama ile ya kuzalisha hizi alama kila siku. Sasa ni wajibu kwamba kila mmoja wetu, kwa sababu ile tatizo ni letu sote, basi tuchukue juhudi ya kuzilinda hizi alama na miundombinu mingine, ikiwemo zile kingo zinazowekwa kwenye madaraja au sehemu nyingine zenye minyanyuko. Zote hizi zinawekwa kwa ajili ya kulinda usalama wetu sisi tunaotumia hizi barabara.
Katika kuhakikisha barabara pamoja na majengo mengine yanayojengwa Zanzibar yanakuwa bora, Mhandisi Mbaruku anafafanua juu ya shabaha ya wakala wa barabara Zanzibar kuanzisha maabara yake ambayo itakuwa na jukumu la kufanya utafiti na uchunguzi juu ya malighafi zinazotumika katika shughuli za ujenzi zinazokidhi viwango vinavyotakiwa.
Sasa pia tumekusudia kuimarisha maabara yetu ambayo tunatumia kupima hizi malighafi ambazo tunazitumia, lakini si kwa malighafi zetu tu, tunakusudia kuongeza hata zile taasisi nyingine. Kwa mfano sekta ya ujenzi nayo itakuwa inakabiliwa na tatizo hilo hilo. Sisi hivi sasa tunafanya baadhi ya vipimo, kwa mfano vya taasisi yetu ya viwango ya hapa Zanzibar, wakitaka kuhakikisha kama kokoto na materials nyingine wanatuletea hapa. Sasa tumeona kwamba bado tuna tatizo kwenye sehemu za taasisi nyingine kama za ujenzi, macontractors wanapata matatizo ya kuhakikisha kama saruji inayotumika ipo ina viwango sahihi. Kwa hiyo tunakusudia kuimarisha na kuongeza uwezo wa maabara zetu ili ziweze kufanya vipimo vingi zaidi kukidhi mahitaji yetu na mahitaji ya taasisi nyingine ambazo zipo hapa Zanzibar. Hivi sasa pia tumekuwa na mazungumzo na taasisi ambayo ni kubwa duniani wanaita Taasisi ambayo inahusika na hizi zana za kufanyia vipimo.
Waandaaji wa makala hii pia walipiga hodi hadi katika ofisi ya Mamlaka na Usafiri wa Barabarani Zanzibar, ambapo nayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mamlaka hii ina jukumu la usimamizi na usafirishaji pamoja na kusimamia miundombinu ya usafirishaji. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, Ndugu Haji Ali Zuberi, anafafanua mabadiliko ya kimuundo wa taasisi yanayoisimamia uliofanywa na serikali na kusababisha kuongezeka kwa mapato yaliyokusanywa.
Jambo jingine ambalo ni jukumu la mamlaka ni ukusanyaji wa mapato. Moja, baada ya shughuli zote hizo tunazozifanya, tunatoa hati mbalimbali ambazo wanaopewa huduma wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo trend ya mapato kwa tokea idara imekuwa ikibadilika kulingana na huduma ambazo zinatolewa. Huduma zinakuwa zinabadilika na zinaongezeka, lakini pia na usimamizi wake. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye idara kwenye miaka ya 2010 huko tulikuwa tunakusanya kama ni 1.5 millions, bilioni 1.5. Lakini tokea kuanzishwa kwa mamlaka sasa, kwa mwaka tulipofunga mwaka wa fedha 2020 mpaka 21, tumeongeza mapato na kukusanya kwa mpaka kufikia bilioni 2.7. Kwa hiyo tunaendelea na kuongeza ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuongeza vyanzo vya mapato.
Mkurugenzi mkuu huyo hakuacha kuelezea kuwa mamlaka inakusudia kuanzisha mfumo wa ukaguzi wa vyombo vya moto, mfumo ambao utafanya kazi ya kuvikagua vyombo hivyo kwa njia ya kielektroniki ili kuwalinda watumiaji wa vyombo na usafiri. Kuhusiana na suala la kukuza uchumi wa buluu, Mkurugenzi Haji ameeleza jinsi mamlaka hiyo inavyounga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ni shughuli zote ambazo zinahusisha na rasilimali ya bahari na maeneo yanayoambatana na bahari. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunahusika kwenye usajili wa vyombo ambavyo vitasafirisha watu kupeleka kwenye maeneo ya utalii. Huwezi kufika kwenye maeneo yote ya utalii zaidi yale ya bichi kama hujapata usafiri. Kwa hivyo sisi tunatoa huduma za kusajili gari za private haya ambazo zinapeleka wageni kule, lakini pia huduma hii ya bodaboda, vyombo vinaitwa vya hire and drive vya kukodi viko huko kwa maeneo ya bichi. Kwa hiyo tunavipa leseni kwa ajili ya kukodisha wageni, lakini zaidi tunawapa wageni vibali ambavyo vinawawezesha wao kutembea maeneo yote ya utalii ya kanda huko kwenye maeneo ya bichi kwa ajili ya kuona maeneo ya utalii yale vivutio vya utalii. Kwa hiyo na sisi ni moja kati sehemu ambayo tuna mchango kwenye uchumi wa bluu wa kutoa hizo hati za kuwezesha zile huduma ambazo zinahitaji kuwawezesha watu kufika maeneo hayo.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia karakana kuu ya serikali imekuwa ikitekeleza kazi zake za kufanyia matengenezo gari za serikali pamoja na magari ya watu binafsi. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa karakana kuu Ndugu Hussein Abdi Hussein ameziomba taasisi za serikali kuzifanyia matengenezo gari zao kupitia karakana kuu ya serikali ili kuiunga mkono karakana hiyo iweze kujiendesha.
Kusema kweli, watendaji wa serikali, kwa sababu karakana ni yetu, maana yake lazima sisi serikali tuijali hii karakana yetu, sababu serikali hii karakana ya serikali, kitu cha mwanzo cha msingi ni security. Yaani gari ya serikali ukipeleka sehemu nyingine nje inakuwa mtihani kidogo, lakini hapa ukileta gari ya serikali inakuwa security yake iko sawa, na ni workshop ya serikali. Sasa hata bei ambazo ziko hapa tofauti na bei za nje, ndio maana tukazungumza kwamba hiyo study tuliofanya hapa service ilikuwa ni pesa kidogo kuliko Nje, yani hapa zikiletwa gari hapa, tunatarajia kwamba serikali itapunguza gharama nyingi sana katika utengenezaji wa magari yake.
Akielezea juu ya ubora wa vifaa, mkurugenzi mkuu wa karakana ameeleza kuwa kwa sasa karakana haina uhaba wa vifaa kutokana na uingizwaji wa vifaa vipya vinavyokwenda sambamba na maendeleo ya sayansi na teknolojia iliyopo ulimwenguni.
Nazo wakala ina vifaa vingi, yani wakala ina vifaa vya zamani ambavyo vilikuwa vimeharibika tulivitengeneza, lakini the same time wakala, serikali huo mwaka 2000 ilinunua vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 400. Ina maana kwa sasa wakala haina shida ya vifaa, yani katika workshop za hapa Zanzibar hamna hata moja ambayo ina vifaa vingi kama hii, tena vya kisasa.
Katika kupunguza suala la usumbufu wa foleni ya magari yanapokuwa katika matengenezo, wakala wa karakana imezifanyia marekebisho karakana zilizopo katika maeneo ya Kizimbani, Mkele, Mombasa, Mbweni, Kizimbani Wete kwa upande wa Pemba, ambazo hapo awali karakana hizo zilikuwa zikishughulikiwa na taasisi nyingine za serikali. Katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya mawasiliano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha wakala wa miundombinu ya TEHAMA Zanzibar, ambayo taasisi hii inasimamiwa na mkurugenzi mtendaji Mhandisi Shukuru Awadhi Suleiman. Wakala hii ya miundombinu ya TEHAMA ina jukumu la kuhakikisha taasisi zote za serikali zinaunganishwa katika mfumo wa mawasiliano ya serikali ya e-government. Katika kuimarisha huduma hizo za mawasiliano, serikali inakusudia kufikisha huduma kwa wananchi wake hasa vijijini kwa lengo la kuondoshea usumbufu wa kufuata huduma mjini, ikiwemo huduma ya vyeti vya kuzaliwa pamoja na stakabadhi nyingine muhimu. Katika makala hii maalumu, Mhandisi Shukuru amegusia juu ya suala zima la ukuaji wa uwekezaji, ambapo amesema wizara kupitia wakala wa miundombinu ya TEHAMA inakusudia kuimarisha miundombinu yake ili kuwavutia wawekezaji zaidi kwenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mhandisi Shukuru amesema wakala wa miundombinu ya TEHAMA imefanikiwa kulaza miundombinu yake katika wilaya zote 11 Unguja na Pemba, na wanahudumia zaidi ya taasisi 200, ambapo katika bajeti ijayo ya 2022-2023 inakusudia kwenda kuziunganisha taasisi zote za serikali na mkonga wa taifa ambazo bado hazijaunganishwa. Lakini pia ameeleza juu ya mwelekeo wa Zanzibar kuanzisha mji wa TEHAMA Cyber City utakaojumuisha kuanzishwa kwa makampuni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, Technology Park, zitakazosaidia kushajihisha ukuaji wa maendeleo na kutoa huduma kwa urahisi.
Vile vile tuna matarajio ya kuanzisha, yani Zanzibar ina mpango wa kuanzisha mji wa TEHAMA, tunaita Cyber City. Cyber City. Katika hii Cyber City kutakuwa kuna technology parks, yani tukisema technology park ni eneo ambalo zile kampuni au taasisi zote zinazohusiana na TEHAMA zitakuwa zinaenda kuweka makao yao pale. Taasisi kubwa za nje, let's say tumesema Microsoft inataka kufungua ofisi Zanzibar, kwa maeneo yale yanakuwa ndio rasmi kwa ajili ya taasisi kama hizo. Vitu kama hivi tayari vipo katika baadhi ya nchi zinazoendelea, kwa mfano Malaysia wana technology park kubwa tu ambapo kampuni zake za ndani nyingi zao ziko pale Kuala Lumpur, lakini vile vile kuna High Tech City iko Hyderabad, India. Pale kuna Microsoft na wengine wote wapo. Ni mji uliojengwa kule Hyderabad alipozaliwa Satya Nadella, CEO wa Microsoft.
Kuhusiana na suala la kuunganisha teknolojia ya TEHAMA na uchumi wa buluu, Mhandisi Shukuru anasema.
Lakini vile vile serikali imeonelea sasa hivi tuko na sera ya uchumi wa bluu. Sasa sera hii ya uchumi wa bluu haiwezi kusimama peke yake, ina vitu ambavyo tunaita ni supportive. Kimoja, namba moja ni TEHAMA. Unapozungumzia mambo ya fisheries, uvuvi, mwisho wa siku tutataka tutangaze biashara ile ya uvuvi, tutangaze samaki wetu, tuwe tuna store data. Hayo yote hayawezekani bila kuwepo kwa miundombinu ya TEHAMA kama vile data center na mifumo iliyo imara.
Je, kwa upande wa mkurugenzi idara ya mawasiliano Dr. Mzee Suleiman Mdewa ana yepi ya kuelezea juu ya idara anayoisimamia?
Katika kuratibu, wizara hii imefanikiwa kuratibu miradi mingi ambayo yote inatokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaanza kuitaja moja moja ambayo ndio mafanikio ya uratibu wa hapa Zanzibar. Mradi mkubwa sana ule ambao umefanyika juzi juzi ambao tumetia saini ya kiasi cha bilioni 6.9 kwa ajili ya ujenzi wa minara katika maeneo ambayo hayana mvuto wa biashara. Mradi huu una lengo la kuimarisha na kuondoa matatizo yaliyokuwa yanakabili katika sehemu hizo ambazo upatikanaji wa mawasiliano yalikuwa ya kusuasua. Hata hivyo, miradi mingine ambayo inafadhiliwa na mfuko huu wa mawasiliano kwa wote ni ujenzi wa call center ambayo una thamani ya kama milioni 500. Hii call center tumejenga, lengo iko pale Kiembe Samaki, lengo lake ni kutoa huduma kwa wananchi ya pale ambapo wanapopata na dharura. Ukipiga 190 basi unaweza ukapokelewa, kwa mfano kama dharura za moto, dharura za majanga na madharura za afya. Hilo pia tumepata kutokana na kuratibu mradi huo. Pia tumeratibu miradi ya ujenzi wa vituo vya TEHAMA vya jamii katika wilaya zote 10 za Unguja pamoja na 11 ambayo sasa hivi kinajengwa kule Fumba katika skuli ya Bwefumu. Lengo ya vituo hivi ni kushajihisha na kutoa elimu ya matumizi ya TEHAMA hapa Zanzibar.
Je, kwa upande wa mkurugenzi sera na utafiti wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ndugu Hatibu Mohamed Hatibu ana yepi ya kueleza?
Idara ya Mipango, Sera na Utafiti ina majukumu mbalimbali, lakini jukumu la kwanza ni kuandaa mpango wa mwaka wa wizara, mpango mkakati, pamoja na kuratibu na kufuatilia rasilimali na misaada mbalimbali inayotolewa na wafadhili wa hisani inayopitia kwa taasisi pamoja na wizara pia. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa majukumu ambayo sisi tunatekeleza, lakini vile vile kukusanya na kusimamia takwimu mbalimbali za wizara through taasisi zetu na zile ambazo zinapatikana hapo wizarani. Hayo ndio majukumu ya wizara, lakini kwa ya idara. Lakini kwa upande wa kama idara sisi tuna vitengo kama vinne. Tuna kitengo cha CODAP ambacho hichi kinajihusisha zaidi na kusimamia miradi ambayo inatekelezwa na wafadhili kama vile donor funded projects, zile zote zinazosimamiwa na kitengo hichi. Tuna kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya sera na utafiti. Tuna kitengo cha monitoring na evaluation, lakini pia tuna kitengo cha mipango ambao wao ndio wanaotayarisha bajeti na mipango mbalimbali ya wizara.
Akizungumzia juu ya miradi ya ujenzi inayotarajiwa kujengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kampuni ya Propav kwa barabara ya Tunguu Makunduchi, Kisauni Fumba, barabara ya Mkoani Chake na ujenzi wa kiwanja cha ndege Pemba, mkurugenzi Hatibu anaeleza.
Kazi inayoendelea hivi sasa ni kwamba Propav wao wenyewe walikuja hivi karibuni kwa ajili ya kupata details za ujenzi wa barabara ile. Wao watajenga barabara hizo za Makunduchi, Tunguu pamoja na barabara ya Kisauni na barabara Mkoani Chake, lakini vile vile wana mpango wa kujenga Pemba Airport. Kwa hivyo walipokuja kwenye discussion, tumediscuss kuhusu ujenzi wa hizo barabara, kupata zile details information pamoja na ujenzi wa uwanja ndege wa Pemba.
Mkurugenzi utumishi na uendeshaji ndugu Shaban Hassan Haji ndiyo mwenye dhamana ya watumishi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na uendeshaji wa masuala ya ofisi. Akizungumza na waandaaji wa makala hii ofisini kwake, Mkurugenzi Shabani amesema kuna haja kwa wafanyakazi kuzingatia sheria na taratibu za utumishi katika mazingira yao ya kazi kwa lengo la kuongeza ufanisi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea.
Wafanyakazi wenzangu, ni kwamba tufate taratibu, sheria, miongozo ya kazi ambayo ipo. Tunatakiwa tuingie kazi saa 1:30 kwa wale ambao hatuingii shift na kutoka 9:30, basi tufate utaratibu huo. Vinginevyo sheria itachukua mkondo wake na tusije tukalaumiana. Sasa wafanyakazi bado wanakuja kwa mazoea na ukichukua hatua wanaanza kusema vitu vingine. Nitoe wito tu kwa wafanyakazi, tufate sheria, tufate kanuni, miongozo iliyokuwepo ili tuhakikishe tunakwenda vizuri.
Je, kwa upande wa changamoto za watumishi, Mkurugenzi Shabani ana yepi ya kuelezea?
Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata, wafanyakazi wengi ambao wapo, wafanyakazi waliokuwa wataalamu hasa wamewekwa maeneo ambayo sio husika. Kwa hivyo sasa hivi kwa kushirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais, Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, kutakuwa na uhakiki wa wafanyakazi kujua amesoma nini, anafanya kazi wapi na anafanya kazi vipi, ili tuwaweze kuwaweka kila mfanyakazi na kila alichosomea na ubunifu na ujuzi wake anafanya kazi ambapo ipo. Sasa ni changamoto ambayo tunayo sasa hivi. Unaweza ukamkuta mtu amesomea rasilimali watu, lakini anaenda kufanya kazi ya uhasibu. Sasa hiyo ni kitu ambacho hakiendani hiyo hali. Tunataka awepo kama amesoma katibu muhtasi, basi afanye kazi za katibu muhtasi, kama ni driver afanye kazi za udereva, ni kama mtu wa rasilimali watu akafanye kazi za rasilimali watu. Sasa hilo ni changamoto na tunaona wafanyakazi wengi hawatafurahia, lakini sasa ndiyo awamu ya 8 inavyotaka, na lazima tuendane na hali halisi ilivyo ili tuhakikishe kwenda.
Ndugu Ibrahim Salehe Juma ni afisa mdhamini afisi kuu Pemba, ambapo ofisi hiyo anayoisimamia ina kazi ya kuziunganisha idara pamoja na mamlaka zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa ajili ya kuimarisha utendaji wa kazi.
Kwa upande wa wizara kwa ujumla wake, Afisi Kuu Pemba, majukumu yake makuu ni kuratibu shughuli zote zilizomo ndani ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa upande wa Pemba. Ofisi Kuu Pemba ndio kiungo kikuu cha idara pamoja na taasisi zilizoko Pemba.
Afisa mdhamini Ibrahim anaelezea juu ya jitihada zilizochukuliwa na serikali katika ujenzi wa barabara kisiwani Pemba pamoja na mikakati ya ujenzi wa barabara mbalimbali nyingine ikiwemo barabara ya maeneo huru ya uwekezaji Micheweni.
Lakini zipo barabara nyingine za ndani ambazo zipo kwenye mpango na utaratibu wa ujenzi, lakini wizara kwa sasa kupitia wakala wa barabara inayo miradi ambayo wanaendelea nayo. Tuna mradi wa maeneo huru Micheweni ambao mradi huu ujenzi wake ulitarajiwa kukamilika tu muda sio mrefu sana, na hata sasa hivi tumeshafikia kiwango cha karibu 80% ya ujenzi wake. Mradi huu tumeshaweka primer kwenye barabara hiyo. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 2.4 ndizo ambazo zinajengwa katika maeneo huru ya Micheweni.
Katika maelezo yake, afisa mdhamini hakuacha kuzungumzia suala zima la ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 kuwa ujenzi huo utakapoanza na kukamilika utakuwa ndio mwarobaini wa majibu changamoto za barabara za ndani uliodumu kwa muda mrefu sasa.
Lakini pia serikali ina mpango mkubwa wa ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275. Kama tunavyojua Mheshimiwa Rais huwa mara kwa mara anazungumzia swala hili la ujenzi wa barabara za ndani. Barabara hizi zimegawika katika maeneo mawili, zipo kwa upande wa Unguja lakini pia na kwa upande wa Pemba nazo zipo na zimekava katika maeneo tofauti kwenye wilaya zetu zote za Pemba. Na kwa kweli inaweza ikawa mkombozi mkubwa kwa upande wa Pemba na kuweza kuweka sawa miundombinu yetu ya barabara kwa upande wa Pemba, especially yale maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana. Baada ya ukianza ujenzi huu wa kilomita 275 tunaweza tukaondosha changamoto hii ya barabara za ndani, na kwa kweli wananchi wanaweza wakapata mafanikio makubwa na kuweza kuendelea na shughuli zao mbalimbali za kiuchumi bila ya usumbufu na bila kuwaletea bugdha hasa zinazosababishwa na miundombinu ya barabara. Mimi niwaombe sana wananchi na niwatake wananchi kwanza Wao ni sehemu ya serikali. Wizara sio yenye peke yake ambayo ina mamlaka ya kusimamia hiyo miundombinu, lakini wananchi na wao, kwa vile hii ni serikali yao na inaongozwa na rais wao mpendwa, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, naamini na wao wanampenda wananchi, na wao watakuwa ni sehemu ya kuendelea kuilinda na kuitunza miundombinu yetu, ikiwemo ya barabara, ikiwemo ya bandari, ikiwemo ya usafiri barabarani. Lakini kwa kweli naamini kama wananchi, wito wangu ni waombe sana wananchi tushirikiane kwa pamoja kuendelea kuilinda miundombinu yetu hii.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Ndugu Amur Hamid Bakari, akiwa mtendaji mkuu wa wizara hiyo, ameelezea mikakati, mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya utekelezaji wa miundombinu mbalimbali iliyo chini ya taasisi na miradi mingine inayosimamiwa na wizara.
Wananchi, serikali ambayo imetupa jukumu sisi wizara kusimamia miradi mbalimbali ambayo moja kwa moja inalenga katika kuwanufaisha wananchi. Wizara hii inasimamia miradi ya aina mbalimbali ikiwemo miradi ya barabara. Kwa upande wa miradi ya barabara, wizara imejipanga kujenga jumla ya kilomita zipatazo 500 katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na barabara hizi zitajumuisha barabara kuu ambazo kuna kilomita 125. Kilomita 125 hizi zinajumuisha barabara ya Wete Chake, barabara ya Wete Mkoani, barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Kisauni Fumba. Mradi mwingine mkuu wa barabara ambao tunauendeleza hivi sasa ni mradi wa ujenzi wa barabara za vijijini, ambazo mradi huu utahusisha ujenzi wa barabara jumla ya kilomita 275.9. Tayari mradi huu umeshaanza, wakandarasi wapo site. Kwa kiasi kikubwa wameweza kufanya design, kwa sababu mradi huu nature yake ni design and build. Kwa hiyo wanaendelea na hatua ya kudesign, lakini na kwa upande wa ile barabara majaribio ambayo tumekubaliana wataijenga awali, tayari kazi inaendelea. Mbali ya barabara hizo, tuna mradi mwingine wa barabara za mjini. Ukiangalia barabara zetu za mjini nyingi zimepitwa na wakati, kwa maana kwamba zimechoka, zimejengwa muda mrefu, na kwa mujibu wa umri wake hata sasa hivi ukasema uzibe viraka vile vinakuwa havikai. Kwa hiyo serikali imetuelekeza wizara kuhakikisha kwamba barabara zile zote za mjini tunazijenga, na tumeshaanza kufanya maandalizi ya awali, kwa maana kwamba tumefanya ile pre-design ambayo imeweza kutupa makisio ya ujenzi wa barabara hizi za mjini zitagharimu kiasi gani. Barabara hizi zitakuwa zina jumla ya kilomita 100 na kidogo, 100 kama na tatu. Lakini ujenzi wake utahusisha mbali ya zile barabara, lakini utahusisha pia njia za waendao kwa miguu, misingi ya maji. Kama mnavyojua, tusipokuwa na misingi ya maji katika barabara zetu inakuwa rahisi kuharibika mara kwa mara. Kwa hivyo tumeamua kwa makusudi wizara kusimamia suala la ujenzi wa misingi ya maji kwa barabara zote za mjini, na vile vile barabara hizi zitawekwa na taa.
Kutokana na changamoto ya foleni katika baadhi ya barabara za jiji la Zanzibar, Katibu Mkuu Hamid ameeleza kuhusiana na azma ya serikali ya kujenga barabara za juu flyover katika makutano ya barabara ya Mwanakwerekwe pamoja na barabara ya Amani.
Tumeanza kuwa na changamoto ya msongamano wa magari kwa upande wa Zanzibar. Utaona katika maeneo ukiacha maeneo ya kule mjini Mkunazini, wakati mwingine pale Haile Selassie panakuwa pana msongamano mkubwa wa magari, barabara ile kwenda mpaka Malindi. Lakini tuna tatizo kubwa barabara hizi zinazoingia katikati ya mji. Kwa mfano barabara inatoka Fuoni kupitia Mwanakwerekwe, pale kwenye roundabout ya Mwanakwerekwe panakuwa pana msongamano mara kwa mara, panakuwa pana msongamano mkubwa wa magari, na vile vile katika eneo la roundabout ya Amani.
Kwa hiyo kupitia mradi huu wa ujenzi wa barabara za mjini, maeneo haya mawili tutajenga flyover. Tutakuwa na flyover ambayo itajengwa katika eneo la Mwanakwerekwe penye roundabout na vile vile pale kwenye mzunguko wa barabara ya
Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Juma Makungu Juma akielezea hatua zilizochukuliwa na wizara katika kuhakikisha inatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuondosha changamoto ya mawasiliano ya simu za mkononi. Anaelezea hatua hizo zilipofikia.
Mbali na yale ambayo wameyazungumza wakurugenzi tofauti kwenye wizara yetu, kwenye idara tofauti tofauti, ambayo ni sahihi na naungana nayo, lakini nimeona ipo haja ya kuongezea jambo la mawasiliano. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais au viongozi wetu wakuu wanakuwa na utamaduni wa kutembelea katika maeneo tofauti tofauti katika maeneo yetu Zanzibar. Na moja kati ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alifika na kupata malalamiko ama maombi ya wananchi ni kuhusu upande wa mawasiliano, hasa matumizi ya simu, network za simu kwamba hazishiki vizuri katika maeneo ya vijijini hasa kama Bambi na maeneo mengine Ngomeni. Sasa katika kulitatua hili kwa ujumla wake Zanzibar, Mheshimiwa Rais alielekeza, na katika kutii maelekezo hayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa UCSAF wakafanya survey na kuona kwamba waje na utatuzi wa hili kwa kujenga minara 42. UCSAF wakazungumza na Zantel na Zantel wakaongeza katika kuunga mkono juhudi hizo za kutatua changamoto za mawasiliano Zanzibar, wakaongeza minara mitatu, ujenzi wa minara mitatu Zanzibar. Kwa hiyo tukawa tuna package nzima ya ujenzi wa minara 45 Zanzibar kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo chanzo chake ni malalamiko ya wananchi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Pia Mheshimiwa Juma Makungu Juma hakuacha kuelezea mipango na mikakati ya wizara katika kutekeleza ndoto za Mheshimiwa Rais juu ya uimarishaji wa miundombinu ya barabara.
Kuna pakeji nyingi za ujenzi wa barabara. Kuna barabara zile za kilomita 275. Chanzo chake hichi ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kaona kwamba kila mwaka tunapanga ujenzi wa barabara moja mbili moja mbili, tutamaliza lini? Ni nafuu sasa basi tufanye, tutafute fedha kwa namna yote ile ya halali, tuzijenge kilomita nyingi kwa pamoja. Kama kukopa basi tuwe tunarejesha fedha tu, lakini ile barabara wananchi tutatandikia. Sasa ndipo wizara yetu ikatafuta ikaziratibu zile barabara ambazo zitakuwa zina sifa ya kuingia kwenye hizi barabara za vijijini na za ndani, yani inaita rural and feeder roads, na tukapata kilomita 275.9. Hizi tayari utekelezaji wake unaanza. Mradi huu wa miezi 40 tayari wakandarasi wapo site ambao ni Iris na Access Joint Venture. Hawa ni kampuni kutoka Uturuki na wapo site na wanaanzia ile barabara ya Kibonde Mzungu mpaka Mwera yenye urefu wa kilomita 6.1.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamid akiwa mbeba dhamana namba moja wa wizara hakuacha kuelezea mikakati na mipango ya serikali kupitia sekta mbalimbali kwa dhamira ya uimarishaji wa miundombinu.
Sasa kwa jukumu la wizara yetu, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunasimamia ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya barabara, lakini katika mwaka huu unaoanza ambao tayari umeanza wa fedha 2022 2023, tuna mpango mkubwa sana wa kuimarisha bandari ya Mkoani, na tayari mkandarasi tumeshampata, tumeshatiliana mkataba naye kwa ajili ya ujenzi kuipanua bandari ya Mkoani ili iweze sasa kutumika kwa kushushia na kupandishia makontena katika meli. Kazi hiyo itaanza hivi karibuni. Kampuni imeshakabidhiwa site, shughuli tunatarajia zitaanza hivi karibuni. Nini madhumuni ya hiyo? Madhumuni makubwa ni kuifungua Pemba kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba Pemba tuifungue kiuchumi, tuifungue kibiashara, lakini pia tuifungue kiuwekezaji, na kuna incentive maalum zimewekwa kwa ajili ya kufikia azma hiyo. Sasa upande wa bandari tunakusudia meli badala ya kutoka na mizigo tuseme Mombasa kuja Zanzibar, maana Unguja, kuja kushusha mizigo alafu tena ipandishwe tena kwenye meli kupelekwa Pemba, shughuli ambayo inaongeza sana gharama za logistic. Tumesema sasa meli zile za mizigo, makontena zishushwe pale pale mkoani, na ndio maana tunaipanua bandari ya Mkoani iweze kuwa na sehemu ya kushukia abiria, lakini pia bandari ile iweze kuwa na sehemu ya kushushia makontena, na tunajenga pia container yard katika eneo hilo. Tuna matumaini makubwa sana ikikamilika shughuli hiyo na meli kuanza kushusha makontena kule Pemba, basi zile gharama ambazo zilikuwa bandari zinatokezea kutokana na meli kuanza kuja Unguja alafu kwenda Pemba zitaondoka na zitaleta unafuu mkubwa sana kwa watumiaji wa bidhaa hizo kwa upande wa Pemba, na hiyo ndio dhumuni letu kubwa. Lakini pia katika kuondosha hizi bandari bubu ambazo hazina tija katika nchi yetu, kupoteza mapato, lakini pia kuwa na biashara zisizo rasmi. Serikali imekusudia pia kuimarisha ama kuijenga bandari ya Shumba mjini, na tutajenga jeti katika eneo lile. Mkandarasi tayari ameshapatikana, ameshakabidhiwa site, na ujenzi nao tunatarajia utaanza ndani ya mwaka wa fedha wa 2022 2023, kwa maana mwaka wa fedha huu shughuli hiyo nayo itaanza kujengwa. Sambamba na kufanya feasibility study katika bandari ya Wete, na mshauri elekezi tumeshampata, kazi hiyo ameshakabidhiwa, na tunataka pia kuhakikisha bandari ya Wete inarudi katika uhalisia wake, kwa maana mara tu baada ya kufanyika utafiti huo na tutaiwekea mpango wa kujengwa. Na pia tuna mpango wa kuifungua bandari ya Kizimkazi, nayo hiyo itafanyiwa upembuzi yakinifu kwa maana feasibility study, ili tuhakikishe nchi yetu hii, kwa sababu biashara ya Zanzibar zaidi ya 85% zinategemea usafiri wa bahari. Kwa hivyo kuwa na bandari za kisasa katika maeneo mbalimbali, nadhani hilo ni jambo ambalo litasaidia sana kukuza uchumi, kuchochea uchumi, lakini pia kuleta ustawi katika nchi yetu. Tukija katika miundombinu ya usafirishaji wa anga, tuna airport yetu hii ambayo ya kimataifa, Abeid Amani Karume International Airport. Pale tunakusudia tunakamilisha process kidogo zilizobakia za kupata mzabuni ambaye tutampa zabuni ya kuweka taa mpya zitakazoongoza ndege wakati wa kutua na kurukia. Lakini vile vile tunakusudia kufanya design ya marekebisho ama matengenezo makubwa ya jengo la Terminal 2, lakini vile vile tunafikiria kuanza kufikiria kuwa na jengo jingine la abiria kwa maana ya Terminal 4 katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Idadi ya abiria wanaotumia uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume International Airport imekuwa ikiongezeka sana. Mwanzoni tulivyojenga Terminal 3 tulikuwa tukifikiria kwamba angalau tuwe na uwezo wa kupokea abiria 1,300,000 kwa mwaka. Hivi sasa karibu tutafikia au tumeshapindukia idadi hiyo. Na tumeona sasa hivi kutokana na juhudi kubwa zinazofanya kuitangaza Zanzibar na Tanzania kiutalii, marais wetu walivyotangaza hii Royal Tour, tunashuhudia hata juzi tu tumeshuhudia ndege kubwa sana Dreamliner iliyochukua abiria kutoka Italy kuanza shughuli zao za kuleta watalii tena hapa, na wanasema watakuwa na karibu ndege 4 kwa wiki. Sasa hiyo ni idadi ambayo tunahisi tunahitaji kuongeza uwezo wetu wa kuwahudumia watalii na abiria wengine wanaopitia katika uwanja wa ndege ule, na ndio maana tunafikiria kudesign kuja na Terminal 4. Maelezo yatatolewa baadaye kuhusiana na mradi huo pale ambapo concept yetu itakapokamilika. Lakini kwa upande wa Pemba tuna mpango mkubwa sana na mradi tayari umeshaidhinishwa na tunatarajia wakati wote tutatiliana sign na wajenzi kwa maana ya kujenga terminal building mpya pale uwanja wa Pemba Airport, lakini vile vile kuiongeza ile runway, kwa maana sasa hivi tuna runway nadhani ya kilomita 1.5, tunataka walau tuende kilomita 2.5, na hiyo itaenda sambamba sasa na huduma zote za upande wa uwanja wa ndege, kwa maana maegesho ya ndege, lakini pia upande wa nje ya jengo, kwa maana sasa parking ya magari. Huduma hizo zote zitaimarika, na ndani ya bajeti ya mwaka huu 2022 2023 tumetenga karibu bilioni 8 kwa kuanza kulipa fidia kwa wananchi walio karibu na maeneo yatakayoathirika na upanuzi wa ujenzi wa uwanja wa ndege, lakini pia shughuli zote za uwanja zitakapoanza. Katika kuimarisha uchumi, mbali ya miundombinu hii niliyokwisha isema ya usafiri wa anga, lakini pia miundombinu ya usafiri wa baharini, miundombinu ya usafiri wa barabara nchi kavu, pia mawasiliano ni kitu muhimu sana, na hasa sasa hivi tunapotaka kutekeleza na tumeshaanza kutekeleza mkakati wetu wa kuimarisha uchumi wa bluu, ni muhimu sana kuwa na uimara wa huduma za mawasiliano nchini. Sasa hivi tuna mkonga mmoja fiber optic ambao ni submarine unaotuunganisha kimawasiliano ndani na nje ya nchi, na wenzetu kuna nchi zina karibu mikonga hata 21. Kwa hivyo kadiri mnavyokuwa na mikonga mingi, kwa maana infrastructure za kutosha, ndio huduma pia za mawasiliano zinapoimarika. Hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa miongozo yake tumesign mikataba na karibu kampuni 4 za mawasiliano. Kampuni moja tuliofungiana mkataba hasa kwanza kwa kuanza kazi ya feasibility study ni kampuni inaitwa Mendeletu Group kutoka Afrika Kusini. Wamekuja hapa, tumetiliana nao sign na wameshafanya feasibility study ya kuona uwezekano wa kupitisha mkonga chini ya bahari ama kutoka Mombasa ama Djibouti utakaopita Pemba kuja Unguja na kufikia pale Fumba. Huo mradi umeshafanyika, feasibility study imeonyesha kwamba uwezekano huo upo, na hii itafungua pia international gateway yetu katika masuala ya mawasiliano. Lakini tuna kampuni nyingine kama Seacom, tumetiliana sign now na tayari wako katika feasibility study. Kuna kampuni ya Fortress ya mawasiliano pia, kuna kampuni ya Threefold, nazo zote hizo tumeshatiliana nao sign, na wao wanakusudia kujenga data center katika eneo la Fumba. Lakini pia kuna kampuni moja imekusudia kujenga incubator center ama innovation center kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana wetu. Ni shughuli ambayo sasa hivi digital economy ni kitu ambacho tumekiweka kipaumbele katika miradi yetu, kwa sababu hiyo imeelezwa ndani ya ilani ya uchaguzi, lakini pia imeelezwa katika vision yetu, Vision 2050. Lakini hata ukitizama malengo ya kidunia, Sustainable Development Goals, goal namba 9 inazungumzia suala hilo pia. Tunakuwa na mawasiliano ya kutosha katika nchi zetu.
Je, Waziri Dr. Khalid anatoa wito gani kwa wananchi juu ya kuendeleza miundombinu hiyo?
Ningewaomba wananchi tushirikiane, tutoe ushirikiano wa kutosha na serikali yetu, kwa sababu serikali imejipanga katika kuhakikisha ahadi zake zinatekelezwa na tunaleta maendeleo kwa faida yetu sote katika nchi hii.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine. Tuilinde miundombinu yetu kwa maendeleo endelevu.
Zanzibar. Ni neema tupu.
Sweeter It's Worth Sound.
Mwinyi amekamilika kila idara.
Atajenga miundombinu na barabara, sera, maendeleo na utawala.